Na mtazamaji, kama kuna jambo ambalo ni gumu sasa hivi ni kutetea serikali ya William Samoei Ruto. Kuna wabunge ambao wamekuwa wakimtetea William Samoei Ruto mahali popote ambapo wanaenda kufanya mikutano zao. Kimani Ichung'wah ni mmoja ya wabunge kutoka kule Mlima Kenya ambaye amekuwa na mazoea ya kuzungumzia tu kuhusiana na Rigathi Gachagua mahali popote ambapo anaenda. Hivi majuzi Rigathi Gachagua alikuwa kule Kajiado, alafu naye Kimani Ichung'wah na wabunge wengine wa UDA wakaenda kule Kajiado. Na sasa badala wao waende wakafanye maendeleo na kuendelea kupanga na kutenga, bado wanaendelea kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua. Kwani huyu Rigathi Gachagua mbona anawatishia sana hivi? Rigathi Gachagua hayuko ndani ya serikali. Rigathi Gachagua hata hayuko interested kwenye kiti cha urais. Rigathi Gachagua hata hajaoneshana interest yoyote ya kutaka uongozi wowote hapa nchini Kenya. Lakini hawa wabunge wa UDA, watazamaji wangu, wanaona kabisa huyu Rigathi Gachagua ndio tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto. Na huyu Kimani Ichung'wah, watazamaji wangu, mara kwa mara amekuwa akimkosoa na kumkashifu Rigathi Gachagua ya kwamba anaeneza siasa za ukabila hapa nchini Kenya. Na unajua watazamaji wangu, wakati Rigathi Gachagua alitolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuna wabunge ambao mpaka siku ya leo hawajawahi kuonekana wakizungumza na wananchi. Na hata wengine wakizungumza wanazungumza maeneo ambayo yako nje na yale maeneo yao. Kwa mfano huyu Kimani Ichung'wah sio rahisi umsikize akimuingilia Rigathi Gachagua ama akizungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua akiwa kule Mlima Kenya, lakini akitoka kule Mlima Kenya tu hivi ndio unaona sasa anapata nafasi ya kusema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mbaya, Rigathi Gachagua anafanya hili, anafanya lile. Lakini kwa kumnenea Rigathi Gachagua ama kumkashifu Rigathi Gachagua kwa jambo lolote lile, haimaanishi ya kwamba wananchi wameridhishwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Baada tu ya kumuimpeach Rigathi Gachagua, impeachment ya Rigathi Gachagua ndio imeleta wasiwasi huu wote sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua anaonekana kuwa na mipango bora zaidi ifikapo pale mwaka wa 2027. Yeye ndiye anaonekana kusikiza ground kuliko vile ambavyo William Samoei Ruto na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wasikiza wananchi. Rigathi Gachagua ako na mapungufu yake, lakini yeye sasa hivi ndio anaonekana kuungana na mwananchi, ndio anaonekana kutetea mwananchi, ndio anaonekana kuwa na nia mzuri kwa wananchi. Na nimewaelezea watazamaji wangu, Rigathi Gachagua hafanyi hivi kwa sababu anataka kiti chochote. Yeye hajasema anataka kuwa president, ama anataka kuwa governor ama kuwa deputy president. Yeye yuko tayari kuwakomboa wananchi kutokana na uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mikakati imeanza kuwekwa tayari kutafuta kiongozi ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Akizungumza kule Kajiado, huyu Kimani Ichung'wah pamoja na wabunge wengine ambao walikuwa wameandamana na yeye waliendelea kuzungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea wenyewe vile ambavyo hawa viongozi Kimani Ichung'wah pamoja na viongozi wengine kutoka kwenye upande wa UDA walipokelewa kule Kajiado. Na mtazamaji, kumbuka sasa hivi Kajiado wote wameanza kujilainisha nyuma ya Rigathi Gachagua tunapoelekea kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Hebu jionea watazamaji wangu vile ambavyo mambo yalikuwa pale ground wakati Kimani Ichung'wah alitoa hotuba zake pamoja na wale viongozi wengine. Lakini kwanza watazamaji, na waomba muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwa hivyo ningewaomba, vile tumeona wakitembea tembea hapa Kajiado, muwaambie wakija wasijaribu kuleta siasa za ukabila na kugawanya watu wa Kajiado. Kajiado watu wanataka kuishi kwa amani, na mkiwasikiza, nimewaona hapa, walikuwa hapa Mlolongo juzi, jirani yetu hapa, walikuwa hapo Kitengela. Mimi nikawasikiza kwa makini sana. Kama iko jambo wataongea la mwananchi wa kawaida, kama kuna soko watawaambia wana mpango ya kujenga, kama kuna barabara yenyu wataongelea, kama kuna economic empowerment kama hiyo wataongelea, ama hata biashara ya ng'ombe ama ya mbuzi. Mimi wakati niliwasikiza wakiongea hapo Mlolongo, wakiongea Kitengela, hata wakati wamekuja hapa Kajiado mazishi wakafukuzwa, mimi nasikia tu wakisema Ajenda yetu number 1, Ruto must go. Wakiulizwa ajenda yenu number 2, Ruto must go. Agenda number 3, Ruto must go. Sasa muwaulize, huyu Ruto wanasema must go, ndiye anawajengea soko, ndiye anawajengea affordable housing, ndiye anawajengea barabara hiyo ya Njukini Ilasit na hiyo ya Mashuru. Wakisema ya Ruto, Ruto sio ajenda ya mwananchi wa Kajiado. Mtu akija kupiga siasa Kajiado, aje akutajie mambo ya maendeleo ya mwananchi ambayo ni ajenda yake na manifesto yake.
Saa hii tumefika mahali tunaweka kabila chini. Siku hizi kuna viongozi wanazunguka hapa Kenya kila mahali, kila kitu wanauza tu ni ukabila. Mtu anasimama anasema sisi kabila yetu tutashikana na hii kabila na tushikane na hii kabila. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa hivi mahali tumefika, kabila zote zishikane pamoja. Tunapigana na kabila moja inaitwa umaskini. Tunapigana na kabila ingine ya pili inaitwa kutokuwa na shule mzuri. Hiyo ndio kitu tunafaa kupigana nayo. Nimeona viongozi wengine, watu ambao wakati walikuwa na power kubwa zaidi, wengine walikuwa viti kubwa za serikali, wengine sio deputy president, wengine sio walikuwa vice president. Wakati walikuwa hao viongozi wakiwa huko juu, hawakuwa wanatembea area kama hii ya Kajiado. Lakini wakati wametoka kiti, wameanza kukumbuka kumbe Kajiado iko. Ndio wanaanza kukuja Kajiado, wakati kuna maneno wanakuja wanawaambia sasa tushikane. Hao ni wakora. Mkiwasikiza itakuwa ni kwamba ni kama unafuata inzi. Hakuna mahali inaenda, na mnajua mahali inzi inaelekea. Fuata nyuki ule asali. Na nyuki sasa hivi ni William Samoei Ruto. Ukifuata ile inzi unajua mahali inakupeleka. Kwa sababu mtu ambaye hujawahi kuwa, wakati ulikuwa na nguvu zaidi Kenya hii, haukuweza kutembea Kajiado, uweze kusupport watu wa Kajiado, uweze kusupport maneno ya bottom up, uweze kusupport maneno ya universal health coverage. Lakini wakati imefika, wakati watu hawako ofisini, sasa ndio wametokea. Haya, nyinyi wa Masai tunafaa kufanya namna hii, nyinyi wa Masai tushikane, sijui nini nini. Wakati ule ulikuwa na power, mbona huko unakumbuka Masai? Wakati ulikuwa na power, mbona huko unakuwa kuna jamii inaitwa Masai? Tunataka kushikana sisi wote Kenya mzima. Hakuna maneno ya hii kabila na hii kabila na hii kabila. Mumekubali namna hiyo? Tuko pamoja na nyinyi kwa hiyo maneno ya kwamba tushikane sisi wote, tusupport William Samoei Ruto afanye hii kazi.
Kenya ni ya makabila yote na Wamasai ni wengi na wako kwa mistari ya mbele. Safari huu tutapiga kura na tutapiga na heshima, na sisi kama wana ODM, baba akisema left, hakuna nyokonyoko, ni left bila kuuliza sababu. Na baba akisema right, hiyo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hatuulizi kwa sababu gani. Kwa hivyo heshima kwa baba, namwambia huyo rigi something hiyo hiyo kimutu iko tulitoa na kura moja moja tu, kura moja moja tu. Alikuwa anasema aliingia kwa bunge sijui wapi eti alichaguliwa. Nyinyi mliopigia Ruto kura, ni Ruto ndio picha yake ilikuwa mbele, ama ilikuwa picha ya Rigathi? Mlipigia Rigathi kura? Kura ilikuwa ya nani? Ya Ruto. Na Ruto ndio rais wa Kenya, na yeye ndio mlimpigia kura. Nyinyi waliompigia, mimi nilipigia baba. Lakini kwa sasa ndio rais wangu, kwa sababu baba amesema Ruto ndio rais na mimi nasema ndio baba. Kwa hivyo heshima iwe kwa wale ambao wako kwa ofisi. Yeye amekuwa one term MP, amekuwa 2 months deputy president, na sasa aende nyumbani apumzike, akalime kwake na makanisa yake ya uongo, aendelee kuhubiri uongo huko. Sisi wa Kenya tumeungana na tunamwambia kanyaga Migori na hiyo fitina, utajua.
Mahali imefikia sasa hivi, watazamaji wangu, kumdhibiti Rigathi Gachagua na kumnyamazisha Rigathi Gachagua itakuwa ni vigumu. Ile ajenda ya kusema ya kwamba Rigathi Gachagua yeye ni mkabila ama anaeneza siasa za ukabila, hiyo imepitwa na wakati, kwa sababu sasa hivi tunamuona Rigathi Gachagua alienda Western, alienda kule Kajiado, akaenda Ukambani. Hatuwezi tukasema ya kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Sasa hivi yeye yuko tayari kuunganisha jamii zote, lakini yeye anapofanya hivyo, hawa viongozi wa UDA wanaendelea tu na zile ajenda za zamani za kusema ya kwamba Rigathi Gachagua eti yeye ni mkabila.
Na wale ambao wanasema hivyo ni wa kutoka kule Mlima Kenya. Kile kitu ambacho Rigathi Gachagua alikuwa anakipigania, alikuwa anakipigania kwa ajili ya watu wa Mlima Kenya. Ile one man, one vote, one shilling ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa Mlima Kenya. Kwa vile ambavyo wao walichangia pakubwa kwenye ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, Rigathi Gachagua alikuwa anapigania ili waweze kupewa kipaumbele, waweze kuletewa maendeleo zaidi, waweze kutambulika na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini yeye alionekana kama ni mkabila, kwamba yeye alikuwa na ukabila. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuona vile ambavyo bado kuna viongozi ambao wanaendelea kuzungumza kuhusiana na Rigathi Gachagua, ili hali hata yeye Rigathi Gachagua hana shughuli na wao. Sasa hivi Rigathi Gachagua anajua ground iko na yeye na hahitaji hata kuingilia kiongozi yoyote yule. Anajua serikali ya Kenya Kwanza imeisha na haina umaarufu tena, na hata wafanye nini mwaka wa 2027 utakapofika, wananchi ndio watakuwa waamuzi. Hii yote inazungumzwa sasa hivi haina maana kusema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Tumeshaanza kuona ya kwamba Rigathi Gachagua anatafuta viongozi kutoka maeneo mengine hapa nchini Kenya ili waweze kujiandaa kukabiliana na William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Kabla sijatamatisha watazamaji, ningependa kuwakumbusha kama wewe mtazamaji ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.